Maana hajaniona.
Samara, samahani na maongezi nawe leo. Ni jambo la muhimu sana ambalo nahitaji nikuulize. Ujue Samara, nishaishi na wewe karibia wiki 2 sasa. Alafu wewe ni mtoto wa mtu. Unaweza ukapatwa na jambo lolote hapa, alafu familia yako siijui. Mimi nitaingia kwenye matatizo. Uliniambia unaishi Mbeya. Mbeya unaishi sehemu gani?
Kabla sijakwambia, naomba uniahidi kitu kimoja, kwamba hautoweza kufika nyumbani kwetu mpaka pale nitakapokuruhusu.
Lakini si ushakuwa mke wangu, nataka mimi familia yako nikaijue. Sasa unavyosema tena hadi uniruhusu, unakuwa unamaanisha nini kwani?
Usijali, muda ukifika nitakwambia.
Je, Samara, unachukulia ni jambo la kawaida, lakini jambo hili sio la kawaida. Kuishi na mtoto wa mtu ambao familia yake haijui ni kitu ambacho sio kizuri sana. Na unajua kabisa jinsi gani mimi ninavyokupenda. Na nishakuahidi nataka mimi nikuoe, uwe mke wangu kabisa. Kwa ninavyouliza familia yako nikaijue ni jambo zuri.
Nimetokea Mbeya, wilaya ya Rungwe, kijiji cha Tukuyu. Mimi ni mtoto wa mzee Ndendeule. Ni mtoto wa kwanza na wa pekee katika familia yetu.
Basi sawa. Hilo jambo hebu lifanyie kazi haraka. Alafu kama hutojali, kesho asubuhi jiandae nikupeleke kwenye familia yangu wakakujue.
Nimeitikia wito mjomba.
Safi sana mjomba. Mjomba, dawa yako nishakutengenezea. Hivyo basi dawa ina masharti. Kikubwa ni kuzingatia tu hayo masharti. Dawa hii inabidi uidumbukize kisimani. Na ukishaidumbukiza kisimani inabidi uite mara tatu. Sunche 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 inkanama. Ukishafanya hivyo basi tatizo la yule jini umelimaliza.
Kwa hiyo mjomba hivyo tu?
Ndiyo.
Yaani mjomba kama ndio hivyo, nipe.
Sawa mjomba, ngoja nikukatie. Kamata. Shika vizuri hiyo dawa. Mjomba, fanya kama nilivyokuambia.
Samara, huyu ndo mamangu mzazi. Mama, huyu ndo mchumba wangu. Anaitwa Samara. Natarajia kuwa mke wangu. Nimemleta kwako aje akujue, umjue, familia nzima imjue.
Sawa mwanangu, ni jambo jema hilo.
Kweli mama.
Samara, karibu nyumbani. Jisikie kama uko nyumbani hapa.
Asante. Asante sana.
Ah. Mwanangu, nataka nikuulize swali.
Na mama.
Una lengo la kumuoa au una lengo la kumchezea?
Mama, hadi namleta kwako hapa na lengo la kumuoa. Ningekuwa na lengo baya mimi nisingemleta, tungemalizana huko huko mtaani. Ila hadi namleta kwako hapo na lengo la kumuoa. Nahitaji akusaidia kuchota maji, kupika, hadi kwenda kwenye kuni huko. Au unaonaje mamangu?
Sawa mwanangu.
Nadhani umefurahi mama.
Nimefurahi sana.
Sawa mama.
Sawa, ila babako hapa hujamkuta. Yupo huko mapolini huko.
Ila sana narudi mama.
Baada ya wiki 3 anaweza karudi.
Mbona mbali sana mama? Kwa nini usimpigie hata simu? Nataka jambo ili liende haraka haraka.
Si unajua tena akiwa kwenye kazi zake yule pale polini kule simu hazipatikaniki.
Sawa basi mama, tutamsubiri.
Sawa, ila mwanangu, mimi hapa sijapika. Umchukue mwenzio mwende mkapike huko.
Ah, kupika. Kupika hamna shida mamangu. Yaani wewe usijali kabisa. Mimi nitamchukua mke wangu Samara, tutaingia jikoni tutapika. Wala hamna shida.
Sawa mwanangu. Sawa.
Hamna shida, singa tukapike.
Haya, karibu mwanangu.
Ah, jiko si pale pale.
Karibu sana.
Asante.
Haya, pale pale mwanangu.
Haya.
Heshima yako Malkia wa Kichawi.
Kimbudu, muda wa kurudisha mkoba sasa umefika. Unatakiwa urudishe kwa yule mlisi. Ulipewa kwa muda, uilinde hiyo mikoba.
Sawa Malkia. Ila naomba mnipe 72 ili niweze kulifanyia kazi hili jambo.
Kimbudu, usisahau kabla ya kurudisha mkoba unatakiwa ufanye kafara yako ya mwisho.
Sawa Malkia. Nalijua hilo. Lakini Malkia, vipi nikitoa huu mkoba? Kuhusu nguvu zangu nikitoa huo mkoba, maana nimezingirwa na maadui wengi.
Mkoba unavyotoka hautoki na nguvu, hivyo basi utabaki na nguvu zako.
Basi sawa Malkia. Nitaifanyia kazi hili swala. Na kisha nikishamaliza nitakupa mrejesho.
Ina maana Kimbudu hajaniona kweli? Au kaniona? Ila kama kaniona, mbona hajaniongelesha? Siamini. Ngoja niende kule kule kwake nikahakikishe.
Odi. Odi mjomba.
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 Ah, mjomba. Shikamoo.
Marahaba mjomba.
Karibu.
Asante. Mjomba, mimi sio mkaaji hapa.
Kwa nini?
Ninakuhitaji mjomba, kwa leo ninakuhitaji nyumbani kwangu.
Mbona ghafla sana mjomba, au kuna shida?
Mjomba, haina haja ya maelezo. Nakuhitaji kwa leo nyumbani kwangu. Kadri iwezekanavyo ufike.
Basi nitajitahidi mjomba, sasa hivi nitakuja.
Basi sawa mjomba, mimi ngoja niende.
Haya.
Mzee Kimbudu. Shikamoo Mzee Kimbudu. Mzee Kimbudu. Mzee Kimbudu. Shikamoo. Mzee Kimbudu. Mzee Kimbudu. Mzee Kimbudu. Ina maana anioni au hata kusikia pia. Mzee Kimbudu. Imekaje? Haya.
Hivi hizi ahadi za Samara zitaisha lini?
Kila siku ananiahidi, kila siku ananiahidi tutaenda, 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 tutaenda hadi leo, hadi leo. Tishamwambia nipeleke nyumbani, nikajue familia yake, nikajue familia yake. Siwezi kuishi na mtoto wa mtu ingali familia yake hainijui, familia yake hainijui. Je, akipata tatizo, je, akipata tatizo kwangu sitakuwa hatari, kwangu sitakuwa hatari. Hapa inachotakiwa nitoke hapa niende Mbeya, nitoke hapa niende Mbeya, nikajue familia yake, nikajue familia yake, nikajue familia yake. Hapo nachotakiwa, hapo nachotakiwa, hapo nachotakiwa niende nikamshirikishe mama, nikamshirikishe mama. Mama atachonambia, mama atachonambia, tafuata hicho hicho, tafuata hicho hicho, tafuata hicho hicho.
Nataka unipe jibu moja. Kwa nini Kimbudu hanioni?
Kwani wewe hauoni raha kama adui yako asipokuona?
Unamaanisha?
Namaanisha nimekusaidia. Kwa sababu wewe unanisaidia, hivyo nimeamua kukulinda na maadui zako wote wasikuone.
Sawa. Na kwa nini unafanya yote haya kwangu?
Nafanya yote haya kwa sababu wewe ni nusu mtu, nusu jini.
Nusu mtu nusu jini? Unamaanisha nini?
Namaanisha mama yako alizaa na jini.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia